Bwana, hii ni Africa Now na of course tuko kwenye jango. Unaweza ukaona huu msitu ambao tupo. Hii minazi baadaye nitaenda kumuuliza Bibi Chala inaitwaje kwa sababu nina exclusive interview na Bibi Chala. Tuko Dodoma, mji mkuu ambao mama ameamua kuhamishia serikali hapa na kila kitu kinafanyika hapa. Na sisi tumefika Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki ambao wanapenda comedy. Bibi Chala ni mmoja kati ya watu ambao wako hapa, mmoja kati ya wachekeshaji ambao mimi nawapenda sana kwa mitandao ya kijamii. I hope pia wewe unapenda content ambazo anazifanya Bibi Chala. Bwana salama?
Unyama sana.
Tuko vizuri?
Kama kawaida.
Bwana Bibi Chala kumbe anaongea vizuri, mmemsikia eh?
Unabisha ulikuwepo?
Kuwepo.
Hatari.
Siwezi kubisha na sikuwepo.
Ukuwepo, tulia.
Tuko vizuri mzee wangu.
Niko nyama sana.
Mambo yanaendaje?
Unyama sana.
Bwana nilipenda muonekano wako mzee wangu, ni noma.
Namshukuru Mungu.
Zingatia brand sana.
Ukipata hela, ukipata milioni 1, hiyo sio hela ya kujengea, hiyo ni hela ya kuwewe kuvaa, kupendeza na kuenjoy maisha.
Mara chache sana kukutana na wachekeshaji ambao wanajipenda, wanavaa vizuri. Ukimwangalia muonekano wake unaona huyu ni star ajaye. Mara chache sana. Hongera sana na uniambie ni kwa jinsi gani ambavyo umeweza kumaintain hilo Bibi Chala.
Mimi nadhani kwenye swala la kupendeza au kwenye kujiweka msafi ni jukumu lako wewe. Unajua, hakuna mtu atakukumbusha kwamba oga vizuri, nunua nguo. Hapana, ni wewe mwenyewe kujipenda na kujijali. Kwa hiyo kitu cha kwanza upe mwili pole, mengine yatafuata. Yes.